Sana Victor. Na serikali imewahimiza wananchi kutumia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni TMA ili kuepukana na majanga mbalimbali yanayotabiriwa na kujiletea tija za kiuchumi kupitia taarifa hizo.
Wito huo umetolewa mjini Dodoma na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Edwin Ngonyani wakati alipokuwa akizindua baraza jipya la wafanyakazi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, yani TMA.
Napenda kuwaasa wananchi wote na wadau mbalimbali kuzingatia taarifa za hali ya hewa zitolewazo na mamlaka na kuzitumia ipasavyo ili kuleta tija katika sekta mbalimbali za uchumi na kupunguza athari zinazoweza kutokea kutokana na hali mbaya ya hewa.
Aidha, naibu waziri huyo wa ujenzi alichukua wasaa huo kuelezea hatua zinazochukuliwa kwa sasa na serikali kuhakikisha sera ya hali ya hewa inapatikana na sheria inauishwa ili kuleta ufanisi wa shughuli za hali ya hewa nchini.
Kwamba wizara ipo katika hatua za mwisho za kuwashirikisha wadau ili kuweza kupata maoni yao juu ya uanzishaji wa sera ya taifa ya hali ya hewa pamoja na kuhuishwa kwa sheria ya hali ya hewa namba 6 ya mwaka 1978 na kama ilivyoboreshwa mwaka 2002.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi ameishukuru serikali pamoja na nchi wafadhili kwa kuiwezesha mamlaka hiyo kuwa na vifaa vya kisasa vya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na vituo vinavyojiendesha vyenyewe na hivyo kuiwezesha TMA kutoa utabiri unaovuka viwango vya kimataifa.
Katika mapitio ya utabiri wetu kwa msimu uliopita, yaani Oktoba mpaka Disemba 2016, usahihi wa utabiri wetu umefikia kiwango cha asilimia 92.1.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.